Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqillah habibi kulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni wote, tuko hapa katika kukumbuka mazazi matukufu ya binti yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni kuzaliwa kwa mwanamke bora ambaye anajulikana kama Sayyidatin Nisa'il Alamin, na ambaye ni Qurratul Aini Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni Fatimatu Zahra ambaye katika tarehe ya Kiislamu imemzungumzia, imeelezea mengi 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 kumhusu huyu mwanamke mtukufu ambaye ni mfano bora, kiigizo bora, na ni ambaye anaweza kuwa yeye ni mwelekeo bora kwa kila mtu kwa upande wa jamii ya Kiislamu au jamii ya wapendao maisha bora katika jamii ya mahali popote walipo, bila kuangalia hata Muislamu. Manake ni mwanamke ambaye alikuwa na mwelekeo bora katika maisha yake. Kwa hivyo ni siku katika tarehe ya Kiislamu ambayo inatukuzwa na inafanikisha, ni siku ambayo katika tarehe ni siku tukufu ambayo imeelezewa ama imenasibishwa kama siku ambayo ni siku ya wanawake, ni siku ambayo imenasibishwa siku ya mabanati, ni siku ya mama bora. Ndio hiyo tunasema siku ambayo alizaliwa Bibi Fatimatu Zahra, wameinasibisha na kuwa ni siku katika siku za wanawake. Kwa hivyo tunatoa hongera kwa kila mama, kwa kila na mabinti wetu pia tunatoa hongera na pongezi katika kuzaliwa kwake Bibi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ambaye tumesema pale mwanzo yeye ni kiigizo bora na ni mfano bora. Tunaona Fatimatu Zahra katika tarehe ilibadilishwa tarehe ya Kiislamu kutoka katika mazingira ambayo walikuwa nayo wanawake, mazingira ambayo walikuwa ni mabaya sana, ambayo tunaona dhulma ambazo zilikuwa zikifanyika na mwanamke hakuwa na haki katika sehemu katika maisha, katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tunajua Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamke na akamtukuza, na tunaona hata katika historia tunaona Mtume kiasi gani ambacho alikuwa akiwapa mfano bora kuhusu mwanamke kwa kuonyesha utukufu na fadhila za binti yake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Tunaona hadi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanamke kwa kulete tunaona katika kutukuzwa kwa mwanamke, tunaona katika Qur'ani imeshushwa aya sura ambayo inaitwa Suratul Kauthar. Suratul Kauthar, yani mwenye kheri nyingi, ambayo ile sura imenasibishwa na nani? Na binti yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapa tunaona mwanamke amejipatia nafasi katika jamii ya Kiislamu.
wakati yeye alikuwa hahesabiki ana chake katika jamii ya Kiislamu katika zama za ujahilia. Lakini baada ya Uislamu mwanamke amepewa hadhi na nafasi kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo hii nafasi ambayo tumeipata kwa baraka ya huyu mwanamke mtukufu ambaye amelete kuonyesha na kuwa kielelezo bora kwetu sisi wanawake, tutumie hii fursa kama inavyotakiwa katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo tunajua kuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi walau kidogo kidogo kujiepusha nayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.